Ibada ya Jumapili katika kanisa la AIC Bomani iliwaleta pamoja viongozi mbalimbali kutoka kaunti ya Machakos. Naibu gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi ameihimiza serikali kuu kusambaza fedha za ugatuzi kwa serikali za kaunti ili kuboresha utoaji huduma kwa wananchi.
Hatuwezi ongea maneno ya ugatuzi bila kuzungumzia maneno ya pesa. Hivyo basi naiuliza serikali kuu yale services ambazo zimebaki kule juu wazilete kwa kaunti zetu na pia siambatane na fedha, kwa sababu hiyo ndio itapatia watu wetu maji, hiyo ndio itatoa hii maneno ya kiangazi ambayo iko. Tutapigana na maneno ya climate change, upanzi wa miti, tutajenga mashule za ECD, tuhakikishe walimu wameajiliwa, na bila pesa hayo yote haiwezi kutendeka.
Mwangangi aidha alitoa wito kwa serikali kuu kuendelea kuwapa wakazi wa kaunti hiyo chakula cha msaada, akisema kuwa hatua hiyo itasaidia pakubwa kuhakikisha wanafunzi wanasalia shuleni.
His Excellency Honorable Dr. William Samoei Ruto, ni muombe kwa heshima, Ukambani kuna njaa, tunahitaji usaidizi zaidi, especially for school feeding program. Watoto wengi wanatoroka shule, watoto wengi hawana chakula, familia mingi zimeathirika. Naomba tafadhali serikali kuu na mashirika mengine waendelee kuitikia mwito wetu kama county government, wasaidie.
Mwakilishi wadi wa Machakos mjini Nicholas Kitavi kwa upande wake akiitaka bunge la kitaifa kupitisha mswada utakaohalalisha hazina ya fedha kwa wawakilishi wadi ili kuhakikisha kuwa wanaweza kuwahudumia wakazi ipasavyo.
Wanapofanya ile constitutional amendment ya kuinclude CDF kisheria, pia waangalie venye wanaweza include Ward Development Fund ili ugatuzi usikuwe tu ni ugatuzi tu ila hali iwe ugatuzi wenye rasilimali, na rasilimali ile muhimu kabisa ni pesa. Mimi kama majority leader wa Machakos County Assembly ninawahimiza wabunge wa National Assembly waangalie wanapofanya hiyo amendment ya kuinclude CDF pia wa include Ward Development Fund.
Dennis Mwendwa, Undugu TV.